Karibu katika sehemu ya 7 ya simulizi Salma. Salma akiwa amekwisha pokea taarifa ya kusubiriwa na Rajesh katika hoteli maarufu Tandale Uzuri. Alijiandaa kwa kunyuka pamba za gharama nafuu kabisa za Karume, ila sasa jinsi ambavyo zilimpendeza na vile ana damu ya nguo hata avae gunia utasema kashuka toka Paris, Ufaransa. Kabla hatujaendelea na sehemu ya 7, Bido Makwinya anayepatikana kwa nambari ya simu 0714002892. Kumbuka ndo mtunzi na mwandishi wa simulizi hii iitwayo Salma. Mr. Director Owen, mimi hapa ndio niko nyuma ya mic za studio za Simulizi Mix Entertainment ambao ni waandaaji, lakini pia kupitia wao na YouTube channel ya Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1 utaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi. Tembelea sasa na subscribe Instagram, Facebook, Android application ni Simulizi Mix. Ila sasa jinsi ambavyo zilimpendeza na vile ana damu ya nguo hata avae gunia utasema kashuka toka Paris, Ufaransa. Mtoto nyama mgongoni imekubali, tena si ya Kichina ama ya kubusti, na taiti za mato kama kina fulani vile, yani kitu OG. I say, sio mavazi tu. Salma alijipamba kwa mapambo ya kawaida sana usoni, poda ya Pond's na wanja tu, na kichwani alijishonea wigi aina ya vibration. Hivyo tu kwake vilimtosha, uzuriwe ulijidhihirisha, kwani vingine aliviona kama mbwembwe tu kwake. Alivyomaliza kujiridhisha kuwa keshapendeza, Salma alifunga chumba chake na kuanza kuchanja mbuga. Hapakuwa mbali sana ambako yeye alikuwa akiishi. Njiani alijawa na shauku ya kwenda kujua ni nini hasa Rajesh alikuwa akimuitia, na tayari alishajipanga kama ni kurudi kufanya kazi nyumbani kwake kamwe hatorudi. Muda si mrefu aliwasili. Alipokelewa kwa kumbato moja matata sana la kuweza kuamsha hisia zilizojilalia zake miezi kwa miezi. Sio hivyo tu, Salma alipigwa busu amazing, hata kuhisi joto likipanda bila makubaliano ya akili na mwili. Salma hakutaka kujifanya wakuja kivile, basi na yeye alijibu mashambulizi na hatimaye baadaye hali ilikuwa shwari, japo haikumwacha Hamisi salama, maana alikuwa amepigwa na butwaa jinsi mchezo ulivyochezwa pale, kitu kilichokuwa hot in pot. Walianza kupata vinywaji na baadaye msosi uliletwa, huku wakisindikizwa na maongezi mawili matatu ambayo yalitanda sana kwa Hamisi na Salma, huku Rajesh akiwa kimya, mwenye uso uliojaa tabasamu, shauku na bashasha ya kumuona Salma. Sasa hapa inaonyesha jinsi gani Rajesh anamkubali Salma, japokuwa hakuwa wazi kuhusu hisia za kumpenda kimapenzi, ingawa kwa jinsi mapokezi yalivyokuwa, basi mwenye macho hakuwa na haja ya kuambiwa tazama, na mwenye akili asingekuwa na haya ya kutumia muda mwingi kufikiria. Hii inaitwa akili kumkichwa. Nusu saa imepita sasa. Rajesh aliamua kuvunja ukimya, lakini aliamua kumkonyeza Hamis kuashiria kitu fulani, kisha alianza kuongea. Salma, vipi wewe unaje maisha mama? Rajesh aliuliza huku akijiketisha vizuri kwenye kiti. Ah, maisha kawaida tu, alijibu Salma. Sasa Salma akisema kawaida, mimi nichanganya sana Salma. Ah, yani namaanisha yanaenda kama kawaida tu, hakuna kipya, usijali boss. Nashukuru mimi sikia hivyo Salma. Salma, mimi nataka nikwambie wewe Salma kitu, ila Hamisi itanisaidia sababu najua wewe nielewe mimi vizuri nikisema. Rajesh akaamua kutupa mpira kwa Hamis kwa kisingizio kwamba huenda Salma asingemwelewa jinsi anavyoongea. Salma alionyesha ishara ya kukubali kusikia neno kutoka kwa Hamis na alijiandaa kulipokea. Kwa bahati nzuri Hamisi hakuwa domlenda, kwamba apate shida kumwambia Salma juu alichoambiwa akiseme na Rajesh. Alimwaga ubuyu wote kuwa Rajesh alitokea kumpenda Salma na anaomba awe mwanamke wake, na aliahidi kumpenda kwani anajua kuwa maisha ya Salma ni yenye kuhangaika, hivyo ameahidi kumtunza na kumfanyia maisha, ila anaomba Salma atulie na asiwe na mahusiano na mwanaume mwingine endapo ombi lake likikubalika. Salma aliishia kuguna huku akitafakari kwa aliyoyasikia toka kwa Hamis kuhusiana na Rajesh. Hamis alijua kawaida ya wanawake pindi wanapotongozwa. Wakati mwingine wanaweza kuwa kweli wamependa, ila huwa wanaona aibu kuitikia kwa mara ya kwanza, na matokeo yake kujifanya wanaomba muda wa kufikiria kwa kigezo cha kuogopa kuitwa maharage ya Mbeya, yani maji mara moja. Hamis alijikita kidogo kwenye kiti kisha akakaribisha uso wake karibu na Salma kuweza kumnong'oneza jambo. Salma dadangu, usiwe bwege wewe. Rangi za wenzetu huwa hawapendi ubabaishaji wa kujifanya kuwapa muda wa kufikiria kama wanaume wa kibongo. Usichezee shilingi chooni, oho, utakuja kunikumbuka ujue. Yalikuwa ni maneno ya akimwambia Salma kwa uchungu fulani hivi. Salma akatafakari hali yake, kilichopo mbele yake, akaamua bora atoe jibu pale pale. Alimtazama Hamis kisha akajirudisha jicho lake jembamba lenye kuvutia mithili ya miale ya jua hafifu kwa Rajesh, kisha akajikohoza namna fulani hivi. Rajesh, nimekubali ombi lako. Salma alijibu bila wasiwasi, maana akikumbuka kauli za Hamis hakutaka kusita. Rajesh alifurahi sana kana kwamba hakuamini kama Salma angemkubalia, na alimshukuru Hamis kwa kumuunganishia. Baada ya hapo alimwahidi Salma kutomtenda na anathamini uwepo wake na atapata raha hata asahau maumivu yote na chuki dhidi ya mkewe. Baada ya hapo, kwa furaha aliyokuwa nayo Rajesh aliwaambia waingie ndani ya gari, kisha akatoa gari na kuelekea Sinza madukani kwa ajili ya shopping moja ya kuzikwa mtu. Salma aliambia achague kitu chochote atakacho. Hakusita kufanya hivyo, japokuwa kwa siku ya kwanza aliona aibu, hivyo alichagua vichache tu, lakini pia alitafuta njia nzuri ya kula na kipofu. Baadaye majira ya saa 3, baada ya kupata chakula cha usiku, Rajesh na Hamis walimsindikiza Salma hadi geto kwake na wao walirudi Kariakoo. Salma alijitupa kitandani kama gogo kwa uchovu wa mizunguko, huku akivutwa na taswira yoyote aliyotokea siku ile. Alishukuru Mungu kwa maana kwake aliona milango ya riziki imefunguliwa kwake, na alihitaji kumheshimu na kumjali Rajesh ili aweze kunufaika naye na kuweza kutimiza malengo yake, japokuwa alikuwa ni mume wa mtu. Kitendo cha kutembea na mume wa mtu kwa Salma hakukiona kama ni cha ajabu, kwa vile hata uchungu wa mume hakuujua, na japokuwa watu husema mume wa mtu sumu, kwa dhiki na shida za Salma kwake alijiita maziwa yenye kukata sumu hiyo. Lakini baada ya kumaliza kuwaza na kuwazua, aliingia bafuni na kupata maji, kisha alianza kujaribia kiwalo kimoja baada ya kingine, huku akijisifia na kumshukuru Mungu kwa umbile alilozawadiwa. Hakika alikuwa ni mashallah. Kwa wanaume rijali lazima wamlengeshie jicho na kumtamani, labda wajizuie tu kushinda majaribu. Baada ya kumaliza mambo yake, alipanda kitandani na kulala kusubiria kesho yake. Akiwa ameanza kupitiwa na usingizi, mara ujumbe wa simu mfupi uliingia kwa simu yake. Akashika simu na kusoma. Usiku mwema Salma, usijibu, niko chumbani na mama watoto, nakupenda mimi wewe Salma. Salma alitabasamu kuona ujumbe huo kutoka kwa Rajesh. Alitamani sana kumjibu, ila kwa kuwa alishamtahadharisha aliamua kukaa kimya, kwani aliheshimu mawazo yake na aliahidi kumheshimu. Akiwa anaegesha simu na avute shuka tena, mara simu inaita tena. Ni namba mpya. Alisita kupokea kuhofia huenda akawa ni mke wa Rajesh.
Aliiachia ikaita mara mbili bila majibu. Akiwa bado anakodolea macho, mara ujumbe wa simu uliingia na kufungua na kusoma. Hakuamini macho yake na kujikuta akinyanyuka ghafla kitandani na kuketi huku akiutazama ujumbe ule ndani ya simu mara mbili mbili. Bido Makwinya ameandika itaendelea. Sina neno la kusema. Mimi na wewe tena ni katika sehemu ya 8. Tukutane. Ujumbe huu umetoka wapi na unasema nini? Kaogopa kupokea kizani ni simu ya mke wa Rajesh. Je, ni kweli? Mimi na wewe tena ndani ya sehemu ya 8 ya simulizi Salma.